Anajua kwamba tuko hapa na ni kusudio lake tumtumikie Mungu kwa pamoja. Nimeambatana na fundi mitambo na nina mwanangu Justin, naomba usimame. Huyo ni mwanangu. Wanamuitaga Sabufa. Hapa tukimuita tukamwambia aungane na Mshiu, tutasikia hayo maspika yanataka kupasuka. Lakini tunajua ni Bwana, ni mjukuu wa kwanza kwenye familia ya Kagisa. Mungu ametupa mzaliwa wa kwanza kwa wajukuu kuwa huyu mtoto wa kiume. Anao wengine wengi wadogo zake, lakini huyu nimeambatana naye leo. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi ambayo amenipa kuwepo hapa. Si jambo rahisi, lakini najua kuna kitu ambacho Mungu amekikusudia. Leo nilitakiwa niwe na kikao, tunamuozesha binti yetu. Mungu amenipa mabinti wengi kuishi nao, kuwalea, na kwa mwaka huu tumebahatika kuozesha wajukuu wa Kagisa wawili. Mmoja ameolewa mwezi wa 4, mwingine anafunga ndoa mwisho wa mwezi tarehe 31, ambaye tunamuaga kama send off, kama familia tunamuaga siku ya Alhamisi. Kwa hiyo mkisikiaga najiitaga mama watoto wengi, Mungu amenipa wengi wa kuwa nao na kulea. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Na pia mama amesema hapo, nimepitia kwenye changamoto kidogo, lakini nataka niseme hili kwa ajili ya kukuimarisha kidogo imani yako. Wakati tuko Dodoma, kuna siku niliamka nikisikia mzigo sana kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya mume wangu. Ninaomba, namuuliza Roho Mtakatifu ni nini naendelea kuomba. Nikawapigia watoto, nikawaongea nao. Wakaniambia tuko sawa. Tunajua ambao sisi tuna waume, wanaume sio wepesi wa kuzungumza kwamba labda hapa panauma au hapa panauma. Lakini siku hiyo shetani alikuwa ameandaa kitu kizito na kibaya. Alipotoka akaenda kazini, kuna kampuni moja alienda kufanya kazi huko, alienda kuservice engine ya meli. Amefika pale anawaambia wenzake kwamba inawezekana leo tusionane tena. Wakamuuliza kwa nini, akasema huku ninakoenda kuservice huku ni kwenye maji na mimi sijui kuogelea, yamkini nikateleza nisirudi. Wakamwambia usiseme hivyo. Wakati akiwa katika kuzungumza hayo, akapigiwa simu airport. Haya magari yanayopandisha vyakula kwenye ndege anayehudumia pia. Wakamwambia uje, gari limekorofisha, ufanye haraka. Kwa hiyo alipofika pale, kawaida yake anavyoniambia, akifika pale huwa anaomba kwenye gari ndipo ashuka aende kuhudumia chombo ambacho anatakiwa kukihudumia. Lakini anadai kwamba siku ile ameomba kwenye gari, lakini alipotoka akafika kwenye lile gari akasikia msukumo kushika lile gari kuombea gari. Ameomba, amemaliza, ameanza na mwenzake aliyekuwa naye. Sasa mwenzake akawa amepanda, yuko juu, yeye yuko chini. Ghafla ile chuma inayoinuka hivi ikafyatuka, ikaja ikapiga mkono wake ambaye yuko chini. Kwa maelezo yake anasema aliogopa hata kuangalia mkono, akaangalia pembeni kwa sababu alikuwa anajua mkono umevunjika mara tatu. Wakampeleka hospitali, walipomfikisha hospitali madaktari wanahangaika, wanasema sasa inakuwaje, ni daktari wa mifupa ameondoka. Wakaenda kupiga x-ray, wanaangalia mfupa, wanatoka wanakuja sasa wanamwangalia, maana yeye sasa jasho linamtoka, anawaza mkono ushavimba, yani ushagawanyika kama mara tatu. Sasa wanakuwa anawaza kwamba mfupa umevunjika mara tatu. Walipomfuata daktari alikuja amemwangalia, akamwambia najua huyu si mganga wala si mwanadamu, ila Yesu wako usimuache. Akamwambia kwa nini? Akasema mfupa wako haujaguswa hata kidogo. Haleluya, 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 haleluya. Muongezee tu Yesu makofi. Tumeimbiwa anaweza, anaweza, anaweza. Hakuna asiloweza. Wakati wote ukiwa mahali popote ukasikia msukumo wa kuomba kwa jambo fulani, omba. Usiseme nitaomba baadaye. Ujue agenda gani shetani anataka kupitisha hapo. Mungu akamsaidia hivyo, japo mkono kwa umevimba, wakamwambia sasa huu mkono nitafuta vile wanafungia ili kwa sababu umevimba usiendelee kumuuma au ushikilie hivi. Siku ya pili yake, kwa sababu kazi za watu na zinamhitaji, na maana kukitokea cha kutokea ndiye anatakiwa alipe fine. Kabidi aende kuwaita wenzake waendelee kumsaidia yeye akiwa msimamizi. Akawa bize kuendelea kuangalia, akashindwa kula. Huwa ana tatizo la vidonda vya tumbo, akashinda bila kula. Jioni yake akanywa maziwa siku ya Ijumaa. Alinipigia simu saa 8 za usiku akaniambia niombee, tumbo linaniuma sana, ninatapika.
Nina kwikwi. Sasa nikajumlisha kutapika na kwikwi, je, vikipita kwenye njia ya hewa itakuwaje? Mimi nikaingia kwenye maombi alfajiri, wakati naamka ili niende kupanda treni kwa ajili ya kurudi Dar, nikampigia akaniambia niko hospitali. Kitendo cha kuniambia kwamba yuko hospitali, mimi nikajua kwamba hili jambo ni serious, kwa sababu wanaume ni wagumu kwenda hospitali. Mimi huwa naona yani mpaka aende hospitali ajue kweli kapitiliza. Na nikakumbuka kwamba yuko peke yake, hakuna anayemuhimiza, hapa kuna jambo gumu. Kwa hiyo nikaja kwenye treni ile, naomba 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 naomba. Nikamshukuru Mungu. Nafika nampigia, akaniuliza mmefika? Nikamwambia eh. Akaniambia mimi ndo naruhusiwa. Nikamwambia kwani ilikuwa serious namna hiyo? Akasema waliniweka mapumziko. Nilipofika nyumbani, huku mkono ndo umevimba, huku wamemwekea zile nini kanyola, wanamwambia usitoe kwa sababu hali yoyote, muda wote hali yako inaweza ikabadilika, na wakamwelekeza daktari ambaye anatakiwa kumuona kwa haraka sana, kwa sababu wanaona kwamba hiki kitu sio kizuri. Sasa kumbe alikuwa anaficha muda wote nisijue ni nini kinaendelea. Kitendo cha kuingia ndani ndo nikakusudia kwamba shetani alikuwa amekusudia mambo magumu sana. Kumbe alikuwa akitapika anatapika damu. Kwa nilivyoingia kule washroom nilichokikuta Yesu Kristo mwenyewe anajua. Ila nilimwambia Yesu, siko tayari kuwa mjane na kazi yetu bado. Huyu mtu haondoki leo na wala kesho. Ni mtu ambaye tukaanza kupikia samaki, vindizi, mnaponda ponda, mnalisha. Unaogesha kama mtoto kwa sababu huku na huku mikono yote sasa imekuwa kama nini. Lakini katika yote Yesu ni mwamba imara ambaye hatikisiki, ambaye hashindwi na kitu chochote. Ametenda kwetu na sasa Mungu amefanya. Mume wangu ni mzima na bado tuna kazi ya kufanya. Siku zote huwa namtangazia na nakufundisha na wewe mtangazie, labda kama imani yako ni haba. Nasemaga hivi, shetani njoo na matunguli na vikorokoro na nini na nini na vyote ulivyo navyo, hautanizuia kumtaja Yesu kwa sababu ninayemjua ni zaidi ya hao. Njoo na ulivyofungasha, njoo na ulivyopewa, njoo na namna ulivyofundisha. Nitakachosimama nitasema na kwamba ninamjua Yesu aliyeniokoa. Yesu yule yule aliyeingia kuzimu katikati ya lile giza nene ambalo shetani alikuwa amekusudia kutumaliza. Nikasema leo ndio mwisho, tumemaliza kazi. Yesu akasema bado. Kwa hiyo ninamjua. Hatuwezi kutishwa na hivi. Ninatembea na jambo moja tu, sijamaliza kazi. Nitakapomaliza nitalala. Anayeloga aloge. Ukiroga maiti unajiroga mwenyewe. Mimi ninachotangazaga, Yesu alikufa na kufufuka. Kwa hiyo kama alikufa, alikufa kwa niaba yangu. Mimi nilishakufa, nasubiri unyakuo. Haleluya. Ukibaki kukaa kutikiswa na kusubiri tu hivyo vitu vinavyopita vikakutetemesha, kumbuka aliyekufa alikufa kwa niaba yako. Sisi tulio wa Kristo huwa hatufi, huwa tunalala. Wakati wa Bwana ukifika tutalala. Kwani Daudi alipokwisha kulitumikia shauri alifanyaje? Mimi nikajua ataniambia alikufa. Amen. Pigie tu Yesu tena makofi mengi. Unitishe na matunguli na mailizi. Hapana. Sio huyo. Sio huyo Yesu wa kwangu ambaye ni rafiki asiyeshindwa. Aika Mungu akubariki. Yaani nikisikia mtu anaimba wimbo hata ukawa unamsifia Yesu, yani naamua kumpenda. Kwa sababu tumsifie nani sasa? Yaani tumsifie nani rafiki? Tumsifie nani? Hata wakikwambia we mbaya nini nini, jijue wewe ni mzuri. Ataona wivu. Nakumbuka sentensi ya daktari alisema nitakushona mpaka shetani ataona wivu. Na sasa hivi ameanza kusaga meno. Kwa sababu kila nikiangalia naona zile alama za usipotee zinapotea kwa jina la Yesu. Na namlingishia, yani navaa na mokas. Haleluya. Ukisikia kumsifu Bwana, msifu Bwana kama utasifu tena. Ukisikia kumtukuza Bwana, mtukuze Bwana kama utatukuza tena. Nikisikia watu tunaambiwa piga makofi, tunakaa tunajikunyata kama tumesubiri hukumu, kama kuna deni. Sikiliza, ni kweli madeni yako, lakini ninachojua deni ambalo linaweza kugharimu maisha yangu, Yesu Kristo alinipeleka msalabani, alikwisha lipa yeye mwenyewe. Hayo madeni ya nje hayanisumbui chochote, kwa sababu yeye afundishaye atanifundisha na kunipa maarifa namna gani niende na niweze Zilipogoma daktari akasema hivi, hatuna namna, lazima mkono unyoshwe. Wanaume watatu, wanawake watatu wanakuja kuvuta mfupa, kuutoa hapa urudi hapa, ukiwa macho unatazama. Maumivu nilidumu nayo siku tatu, nikamuuliza Mungu nini hiki? Kaniletea neno la Wakolosai. Anasema inatupasa kuyatimiliza mateso yale yale yaliyopungua kwenye mwili wa Yesu Kristo. Kuna mahali unapita unafikiri unateswa, uteswi. Huko hapo unatengenezwa, huko hapo unasukwa, huko hapo kwa sababu ya kusudi la Mungu, huko hapo ili cha Mungu kipate kutokea, kitatokea kilele mama. Mungu angeweza kusema hawa watu geukeni, lakini ilimbidi Yesu aende msalabani. Hata aliposema Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, baba yake alinyamaza, akatuma wa kumtia moyo. Nami nimekuja kukutia moyo mtu wa Mungu, nakwambia hapo ulipo sio kwamba unakufa, ni lazima upitie ili utakapotokeza kuna ukombozi utakuja. Amen. Turudi kwenye somo letu. Lakini sitaacha kumshuhudia Yesu kwamba yeye mwenyewe ametenda. Sitaacha. Mara zote huwa nasema vita ya mtu huanzia tumboni. Kuzaliwa kwangu mimi huwa nasema kwamba iligharimu baba yangu afe ili niwe hai. Mama akiwa na mimba ya kwangu ya miezi 5 wakavamiwa na majambazi, wakampiga baba risasi, wakamuua. Wakaingia ndani kumfuata mama, mama akajificha kwenye kikabati. Ndio kuonekana kwa Lydia kuwepo, yamkini na mama angepigwa risasi naye angekufa, na maana Lydia asingekuwepo. Haleluya. Ikamfanya Yesu atuokoe kwenye ile ajali mbaya, ili bado tuendelee kufanya kila anachotaka tufanye. Kwa hiyo ukiona unapitia mahali pagumu unasema mimi nasusa, hata kazi ya Mungu naacha. Kuna mtu leo alikuwa ananiambia, mtumishi, ukisikia kuniombea niombee, napita mahali pagumu. Yaani hata yule ambaye humtarajii ndiye anakuja anakuwa kama mwiba. Nikamwambia we, unamtumikia Yesu au unamtumikia shetani? Akasema namtumikia Yesu. Nikamwambia kwa hiyo unataka uje uguswe na ambaye hakujui wala akikufinya huumii? Acha hao waje wakuongezee spidi. Acha hao wakusogelee ili umtafute Mungu wako vizuri. Hata Yesu aliyemsababisha kumuuza hakuwa wa mbali na yeye, alikuwa yule wa karibu. Sasa wewe unataka nani akuguse? Nasubiri wasiokujua ndio wakunyanyase? Wale wale wanaokujua, wale wale uliozaliwa nao tumbo moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama wakati tunaongea aliniambia kitu kwamba tunatamani kujifunza kwa habari ya malezi. Na sikuelewa siku hiyo, nafikiri ni kama siku mbili kitu vilivyokuwa vinatembea mpaka naandika, mpaka niko naandika kitabu. Vilikuwa ni vitu vinavyohusiana na malezi. Sasa mama aliponiambia kuhusu malezi, nikasema huenda ndio hiki Roho Mtakatifu alikuwa anataka tujifunze. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua hapa wote ni walezi. Wanaume kwa wanawake, sisi wote ni walezi. Bwana Yesu asifiwe. Malezi ni agizo la Mungu mwenyewe. Tumeagizwa, tumepewa jukumu la kulea. Swala la malezi halimuhusu yule, linakuhusu wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Swala la malezi linanihitaji mimi. Habari za Mungu, siwezi kumfundisha Mungu nisiyemjua. Lazima nimjue sana Mungu. Nikishamjua Mungu ndipo nitaelewa namna gani ya kumfundisha mtoto wangu Mungu. Ndio maana nasema haya maneno ninayokuambia, anayokuambia haya maneno na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii, na sio kidogo, kwa bidii, na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. Uyafunge yawe dirii juu ya mkono wako.
Nayo yatakuwa kama utepe katika macho yako. Tena uyaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Ni agizo la kufundisha, la kuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa agizo sisi wazazi kufundisha, lakini utafundisha nini ikiwa wewe maarifa huna? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tunapokosa maarifa ndipo tunaangamia. Lakini nikishapata maarifa najua namna gani nifundishe na namna gani niweze kulea mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Tujue tofauti kati ya kulea na majukumu. Bwana asifiwe. Huwa tunachanganya majukumu na malezi. Tunafikiri kulea ni kununua nguo. Kulea ni kununulia watoto chakula. Kulea ni kulipa ada ya watoto shule. Kulea ni kumpa hivyo vitu ambavyo ameniomba. Hayo ni majukumu. Kwa sababu ninaweza nikalipa ada, naweza nikanunua nguo, ninaweza nikampa chakula, lakini nisiwajibike juu ya chochote, nikamwachia mwalimu, nikamwachia binti wa kazi, nikaachia serikali. Lakini kwa nini anasema tuwafundishe sisi watoto? Ina maana serikali inategemewa kuwa bora kupitia huku kwenye familia. Familia ikiwa mbovu mbovu, ina maana serikali huku itakuwa na watu ambao hawana mwelekeo. Malezi hatuachii kanisa, kwa sababu ibada njema na kanisa lililo bora linaanzia nyumbani. Kama nyumbani tukiwa sawasawa, ina maana kanisa litakuwa sawasawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunagundua swala la kulea, kufundisha, kuelekeza sio la yule, ni la mimi. Watoto tumewaacha wanafundishwa na wasaidizi tulio nao. Wanawafundisha nini? Mara nyingi nakutanaga na watoto wananiandikia changamoto wanazokutana nazo. Unagundua, unamuuliza hii tabia ulijifunzia wapi? Anakuambia nilifundishwa na dada. Alifundishwa na dada. Lakini wewe ndio umemwamini, ndio umemwachia jukumu la kulea. Tumefundisha, tunawaacha watoto wafundishwe na nini? TV na katuni. Wamekaa hapo. Lakini tujue vitu viovu vyote vinaanzia huko kwenye hivyo wanavyovitazama. Kwenye kitabu cha Ezekiel sura ya 2 mstari wa 2 anasema, na yule alipoanza kuzungumza na mimi, roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikaanza kumuelewa. Kwa hiyo atakapoanza kufundishwa mavitu ya ajabu kupitia haya makatuni anayoangalia, roho ikimuingia inamsimamisha, anaanza kuelewa kumbe hivi ni vitu vizuri, kumbe vitu vya kufuatilia, kwa sababu roho tayari imeshafanyaje? Imeshaingia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo tumepewa agizo sisi, ni jukumu, na tusipowafundisha sawasawa, ina maana sisi ndio tutakaodaiwa. Ndio maana amesema uwafundishe kwa bidii. Malezi sio jambo la mara moja. Malezi ni kuanzia unapojua kwamba tayari ni mjamzito au familia ishajua kwamba hapa tayari tuna matarajio ya jambo fulani. Mnaanza hapo kulea, na malezi hayana mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio baba? Watoto wenu sasa hivi wakija mnasema ni wakubwa wenzenu au mnawaita watoto? Malezi, yani bado ni watoto. Hata kama na wao wana watoto, lakini wakija nasema hawa ni watoto wangu. Kama ni watoto, ina maana bado kuna namna anawajibika kwa hao watoto wake. Anaweza asiwajibike kununua nguo, kuwapa chakula, lakini anawajibika kwenye maisha ya kwao ya kiroho yatakayowasaidia hata siku anaondoka duniani. Amewaacha wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Malezi hayana mwisho, ni mwendelezo. Mimi nilikuwa sikuwahi kuelewa. Mama yetu sisi alikuwa Romani. Alikuwa anasali Romani. Sisi tumetoka tunazaliwa, mimi nakuwa naona tunapelekwa tu Lutherani, tunakwenda, lakini mama anaenda kusali Romani. Lakini kitu ambacho sikuwahi kuelewa, kila mwezi Anapeleka sadaka kwa ajili ya watoto. Yaani huu si hii Jumapili si ya mwisho wa mwezi, anaipeleka leo ili misa isomwe Jumapili ijayo kwa ajili ya huo mwezi mpya wa 8 kwa watoto wake ambao ndio sisi. Mama alifariki siku ya Jumatatu. Jumapili alitoka ibadani akaacha sadaka ambayo misa ingesomwa Jumapili inayofuata kwa ajili ya mwezi wa 6 kwa watoto wake sisi. Siku ambayo hiyo ndio ilitakiwa isomwe misa kwa ajili ya kutuombea sisi, ndio siku tunamaliza msiba pale nyumbani, misa zilisomwa mbili. Tumeachwa kwenye madhabahu. Tuliombewa pale pale nyumbani, tunafanya ibada ya kumaliza msiba na tukafanya ibada ya kuombewa kama watoto ambao tumeachwa. Hatujaachwa kwamba yani padri aombi kwa sababu hao watoto tuwaombee wameachwa. Mama yao amewaacha madhabahuni. Kwa hiyo nikimbie niende wapi nijifarague, madhabahu itanivuta, itaniambia huko sio kwako, huko hapakuhusu. Huwa nawatoleaga ushuhuda mimi, wengi nawaambiaga, sikuwa najua na sikuwahi kuelewa kama hiyo sadaka ilikuwa na nguvu namna hiyo. Tunaelewa, mabinti wanaelewa umri huo, mambo mnayokutana nayo, hekaheka mnazokutana nazo. Hakuna namna ambavyo yani mimi unakuwa unajikuta labda unaenda kuishi sehemu fulani, unakuta waliokuzunguka ni wale wadada wanaofanya biashara kule kwenye nyumba zile ambazo mtu akisha kuchukua chupa mbili akili inabadilika. Unakuta ndio wamezunguka kwenye ule mtaa, unakuta wanafanya vitu ambavyo lazima wewe vikuvute. Lakini nikaa najiuliza kwa nini sikuwahi hata kurubunika, yani hata kuwatamani hata kidogo sikuwahi. Baadaye ndo nilielewa, ndo nilikuja kuelewa kwamba kumbe kuna mwanamke alikuwaga anatoa sadaka kila mwezi, kwa sababu huko waliko mimi sijui, huko waliko mimi sijui, ila Mungu wewe huko jicho lako linaona kila mahali, na mimi ninawakabidhi kwako. Niko huku kijijini, sina macho ya kufika Dar es Salaam, sina macho ya kufika huko Marekani, sina macho ya kufika Japani, sina macho ya kufika huko Morogoro, lakini Baba jicho lako linaona kila mahali. Mimi ninawaleta watoto wangu kwa ajili ya mwezi huu. Yaani tunaotolewa sadaka ni kama miaka 4 sasa ameondoka duniani. Tuna waume na watoto wetu wani hivyo, lakini tunatolewa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Malezi ni mbegu. Malezi ni mbegu. Ambacho unachokipanda ndani mwa mtoto ndicho utakachokivuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Malezi ni nini? Ni mbegu. Utakachokipanda ndicho utakachovuna. Wagalatia anasema Mungu aziakiwi. Apandacho mtu ndicho atafanyaje? Atakachokivuna. Unapanda nini kwa watoto wako? Tumeambiwa kule tunatakiwa kufundisha kwa bidii. Tunapokaa, tunapolala, tunafanya. Wewe watoto wako unawafundisha nini? Unaweka nini ndani mwa watoto wako? Unawaelekeza vitu gani? Unawapandia nini? Au tu kila siku? Jamani, ni kweli dunia ina hekaheka nyingi, tunafanya kazi, tunafanya nini? Basi chukua muda mara moja kwa wiki, hakikisha unakaa nao, zungumza nao, waulize, wawe huru, wajue wanapitia nini, wanaona nini. Sababu utakuwa unasema Mungu, ni heri hata yule mjane, hata nini tasa ambaye hakupata mtoto. Kwa sababu kila tukio unalolisikia linachoma. Kila unachokisikia unasikia kama moyo unalipuka. Juzi hapa nilikuwa na semina mahali ya wanawake, nikawa naongea. Nafikiri hata kwenye mitandao umeona. Yaani niliongea kwa ukali nikasema jamani, hakuna kitu kinaniumiza sana, yaani kinaniuma. Unagundua kabisa huyu ni mtoto wa fulani aishabadilika mpaka mkimuona mtaani mnatafuta namna, jamani huko nyuma kuko salama, geti limefungwa huko. Lakini unakutana na mwanamke eti amevaa vinini hivi, sijui Mungu wangu vinavalika, eti anaenda bichi. Nini sijui si vitaiti si vitu gani. Mimi sijasema jamani wote muwe washamba kama mimi, sijasema. Ila unapata wapi nguvu ya kwenda kuchezea mchanga? Yaani uko bichi unaogelea wakati mtoto wako kula anaitwa kibaka changudoa, yani majina yote mabaya yako kwa mtoto wako.
Alikuwa anakanyaga moyo. Mama yetu alikuwa anatuambia, anasema nilipoenda kwa bibi yangu, ananiuliza watoto wanaendeleaje, maana kwetu tuko watoto 9, wasichana 7, wavulana 2. Kwa hiyo alikuwa mjane mama kwenye umri huo sasa. Kwa hiyo kumbuka ukiwa mjane nini na watoto wengi namna hiyo. Bibi yake anamuuliza sema, wanaendelea vizuri sasa hivi napumua. Anamwambia unapumua? Ndio kwanza umeanza. Sasa yeye alikuwa anajua kwamba angalau sasa wamekuwa ni kumbe wakiwa wakubwa matukio yako yanayokuja yanauma. Wapendwa wangu, malezi ni jukumu, ni agizo. Husika kwenye kulea, usimwachie fulani. Malezi sio ya serikali, sio ya kanisa, wala sio ya ustawi wa jamii. Malezi ni ya kwangu mimi na wewe. Mimi ni husike. Watoto wa siku hizi tunatoa wapi huo msemo kwanza? Watoto wa siku hizi, na maana wamejifunza kwa nani? Wamejifunza kwa nani?
Kwa wazee wa siku hizi.
Na wazee wa siku hizi, ndio maana nimesema asante Yesu anayetutunzia wazee hawa, tupate mahali pa kujifunza. Ina maana kama hawapo tutajifunza wapi? Si tutajifunza kwa vilivyoshindikana huko. Tutaona haya mambo ndio sahihi haya, kwa sababu tunaona waliotutangulia ndio wanayofanya. Bwana Yesu asifiwe. Usika, usiseme fulani, yani binti yangu hajui hiki, kijana wangu hajui hiki. Ulimfundisha? Uko busy kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Lakini Jumapili wengi tunakuaga nyumbani. Umekaa na watoto wako kweli kupika nao? Umekaa nao hapo wakati ukiwasha jiko wao wanakata kitunguu? Umekaa nao kuambia shika deki hapo anza kudeki? Au na dada mwelekeze, dada kesho ataondoka sasa. Na anavyovipanda ndivyo unavyovitaka. Kila jambo jema unalolitaka wewe halianzii kwa yule, linaanzia kwako. Nimetolea ushuhuda kwa wazee wetu hapa. Mzazi, unajisikiaje mtoto ajivunie mzazi mwingine ana cha kujivunia kwako? Au watoto wetu wawe na wanajivunia watumishi, wachungaji madhabahuni, kwamba namshukuru mchungaji fulani, lakini hana chochote ambacho anacho cha kwako wewe kama mzazi. Unajisikiaje? Paulo anamwambiaje Timotheo? Anamwambia nina furaha, yani kuja kukuona, nina furaha na shauku kubwa nije kukuona, kwa sababu najua ile imani iliyokuwa kwa bibi yako ikawa kwa mama yako, nina uhakika na wewe unayo. Kwa sababu bibi alifanya vizuri akamfundisha mama. Mama na uhakika na wewe amekufundisha kwa namna ile. Wewe una nini ulichofundisha mtoto wako ambacho leo hii waupo duniani atasimama nacho kama bendera? Tukija hapo watoto wa siku hizi, hakuna cha watoto wa siku hizi. Tujitafakari sisi kwanza, tuangalie ni wapi tulikoanguka. Tukishajua kwamba sisi ndio sosi ya hayo tunayoyaona, kwa sababu serikali haijazaa.
Yes.
Serikali haina tumbo la kuzaa mtu. Ni sisi tumezaa watoto. Serikali inatarajia watoto waliotoka kwa nyumba zetu ndio waende huko wawe na vya kuonyesha, lakini badala ya kuonyesha vitu vyema wanaonyesha vioja. Kwa nini sasa hivi tunasema ajira hazipo, ajira hazipo? Jamani, sio kwamba hazipo, watoto wetu hawatoshi. Hawatoshei, yani hawatoshei, hawakizi vigezo. Mtoto akiwa likizo, yeye ni simu, yuko chumbani, amelala, likizo imeisha, anarudi shule, hivyo hajui chochote cha kujibidisha, ana chochote anachojibidisha. Wapendwa watu wa Mungu, mtazamo wa Mungu, wewe jiandikie tu mtazamo wa Mungu kwa watoto ulio nao. Anawatazamaje? Anaona nini kwenye hao watoto ambao amekupa? Nitolee tu mfano. Utaenda usome wewe mwenyewe, najua hiyo mistari unaijua sana. Hebu jiulize mama yake Samsoni alipobeba mimba, sio? Yeye anajua amebeba mimba, lakini Mungu alimwambia nini? Yule malaika alimwambia nini? Anajua, najua wewe Ni tasa, sio? Lakini utabeba mimba. Huyo mtoto ni nani? Huyo mtoto ni nani huyu ambaye utaenda kuzaa? Mnaziri wa Bwana ambaye atafanya nini? Yaani hicho ndio ninachokitafuta. Mungu ya tukiangalia hapo kwenye kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi ile sura ya 13. Waamuzi sura ya 13. Waamuzi 13, ngoja nisome mstari wa 4. Mstari wa 4 anasema basi sasa, Waamuzi 13:4 anasema basi sasa jihadhari na kuomba usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najisi. Tazama, utachukua mimba nao utazaa mtoto mwanaume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyu atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Ataenda kufanya nini huyu? Kuwafanya nini? Na mkono wa Wafilisti. Aya, mstari sura ya 14. Sura hiyo hiyo Waamuzi sura ya 14 mstari wa kwanza. Samsoni akateremkia Timna akaona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti za Wafilisti. Kisha akampenda, akawaambia baba yake na mama yake akasema, nimemuona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti za Wafilisti, basi mnipe nimuoe. Ndipo baba yake na mama yake wakamwambia, je, hapana mwanamke hata mmoja katika ndugu zako au katika jamaa zote hata uende kumuoa mwanamke kwa hao Wafilisti wasiotahiriwa? Samsoni akawaambia baba na mama yake, nipatie huyu kwa maana nimempenda, ananipendeza sana. Mstari wa 4, lakini baba yake na mama yake hawakujua ya kuwa jambo hili ni la Bwana, maana alitaka kisa juu ya Wafilisti. Basi wakati ule Wafilisti walikuwa wakiwatawala Israeli. Nimebeba mimba, nimepata mtoto. Yaani tunashikilia watoto wetu kama mayai. Ah, ni mtoto wangu, ni mtoto wangu, ni mtoto wangu. Mtoto wako umetoa wapi? Nani amekupa huyo mtoto? Lengo la kukupa huyu mtoto, huyu ndiye atakayeenda kunilipizia kisasi mimi kule. Kwa hiyo nikishajua kazi ya mtoto niliye naye, siwezi kumpeleka kimayai mayai. Siwezi mpeleke kama shujaa kwa namna nitakavyolea, nitakachokipanda ndani ya mtoto, Mungu kitanipa faida mimi na kitampa faida Mungu. Tunachokilea, naposema tufundishe watoto wetu kwa bidii, ina maana nikilegea kuna namna ambapo mambo yanaenda ndivyo sivyo. Kwa nini? Mungu akiwa anatazama watoto anajua kwamba anataka kujenga ufalme wangu, na shetani anawatazama watoto hao hao kujenga ufalme wake. Kwa hiyo ni kuvutana na kunyang'anyana. Nini kifanyike? Ndio maana anasema Isaya 6:10, hatimaye mzidi kuwa hodari. Lazima tuwe na uhodari katika kuhakikisha, yani hapa shetani hupati cha kwako. Hakuna atakayewaelekezea watoto wako kwenye njia iliyo sahihi, hakuna mbadala. Ni mimi na wewe, watoto tuliopewa ni sisi tunatakiwa kuwajibika, sio mwalimu. Mimi nihusike katika kulea, nifundishe mimi. Ninajua ninashindana na nani. Kwenye kitabu cha Zaburi 127. 127. Na wakati Mungu akianza kunisemesha kwa habari ya malezi ya watoto na nini, akawa amenipa hilo neno, watoto ni urithi. Hivi unafikiri hapa kama tunajivunia wazee wetu hawa walioko hapa, kama hawakufanikiwa kupanda vitu vizuri kwa watoto wa kiroho na wa kimwili, wakiondoka, mna maana kile kitu cha kwao kimefutika, tumewasahau. Lakini wakifanikiwa kufundisha na kupanda vitu vizuri ndani, hata wakiwa wameondoka, kumbukumbu lao itabaki vile vile. Tutabaki tunawakumbuka, tutabaki tunawaona. Kwa nini? Kama mnavyo, yani kadri unavyomtazama mtoto unamuona baba yake, unamuona mama yake. Jina lake haliwezi kufutika.
Ibrahimu alichimba visima, Wafilisti wakafukia. Lakini Isaka anakuja anafukua vile visima na anavipa majina sawasawa na baba yake alivyoviita. Sasa hiyo miradi, hiyo biashara, hayo makampuni unayopambana nayo, unafanya, inakuweka bize, hauna muda na watoto wako, huku watoto wakimong'onyoka hivi, unafanya kwa ajili ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Ili hivi ambavyo unapambana navyo kuvitafuta, kuvifanya, hiyo miradi ulio nayo, ili iwe na maana, hakikisha huku kwenye kulea umefanikiwa. Ukifanikiwa huku, na hivi vitu vitakuwa na maana. Kwa sababu kuna watu hapa wana mali, wana mavitu ya kutosha, lakini sasa hivi watoto wameshawakanyaga moyo. Watoto wamebadilika, wamesha njia iliyo sawa. Unakumbatia tu mtoto kama yai. Nashangaa kuna watoto wako form 6, mzazi anaogopa eti mtoto asiende peke yake asije akagongwa. Wewe yai. Unajua Mungu anatazama nini ndani ya wewe mtoto unayemgeuza geuza kama yai? Mimi namshukuru yule mwanamke, sijui hata asingetunyosha namna ile tungekuwa wapi. Sisi tulikuwa hatupigwi kwa viboko. Yaani mimi na kumbukumbu mnakuwa na akili timamu kama mama alinipiga mara nyingi ni mara hizi. Na mara ya pili ambayo sitakaa nisahau ni mimi mwenyewe nilikosea. Niliachiwa majukumu ya kufanya kazi nyumba, tulikuwa na nyumba mbili zimepakana. Pika maharage ukitoka shule, pika maharage kule. Mimi nikapekenyua nikatafuta ufunguo wa nyumba kubwa uliko, nikaanza kufungua. Kwenye kufungua nikavunjia ufunguo humo humo. Asema ngoja nije nikunyooshe. Nilichapa. Yaani alinitengeneza. Lakini mbali na hapo tulikuwa tuna mipaka, tunajua hapa tunatakiwa kuwepo, hawa hatutakiwi. Wageni wamekuja, umeshaingia, umesalimia, una hata dakika mbili za kuzubaazubaa hapa. Unazubaa nini? Yaani akikukata jicho, yaani unaondoka mapema, usizubae. Ukizubaa atakapokuja, asubiri yule mama mgeni aliyekuwa amekuja akiondoka, utaelewa utakapoinuliwa juu ukashushwa chini. Unajipa pole mwenyewe. Leo hii wako wapi wa mama wa sasa hivi? Mtu anakuja kwako, mtoto hajui huyu ni mgeni, huyu ni wa heshima, huyu nini, hajui. Wanakutengea soda au juisi, maji. Mtoto anakuja anapanda hapo hapo juu ya meza, anaweza akapiga na mateke, anaweza akafanya. Jamani nini nini? Nenda kavifanya mbele yule mama aliyenizaa. Ui. Kavifanya. Tunashindwaje sisi? Tunashindwaje? Kwa nini utandawazi umetukamata? Kwa nini uzungu huo, uzungu, uzungu nini? Tengeneza watoto wako. Hiyo ndio, yani huo ndio, yani ndio kumbukumbu, hilo ndio jina lako. Kama mama angenilea kimayai mayai, sidhani kama mama Mai hapa angesema Lydia njoo usimame mbele yetu. Mwanangu huyu ambaye ameingia form 5, wakati yuko darasa la, anatoka la 3 anaenda la 5. Kila kitu kipo ndani. Nitampa 10,000. Ambia naomba upange bajeti ya nyumbani. Usitoe chochote hapa, nenda na hii sokoni, nataka leo tule. Watu wakawa wanasema yule mama katili sana. Yule. Kwanza yule mtoto sio wa kwake, atakuwa ni wa mume wake. Nikasema mngejua wa kwangu mimi, lakini leo akiwa nyumbani yani mimi tajiri. Sinaga pressure, anajua kupanga budget, atakwambia mama ile mboga iliyobaki inatosha, tunaweza tukafanya hivi na jioni tukafanya hivi. Yaani nakunja nne, lakini nilifundisha. Na sikumwachia dada aelekeze, ni mimi ulifanyaje? Umenunua nyanya za shilingi ngapi? Vitunguu vya shilingi ngapi? Na hii umefanya nini? Hapa umefanyaje? Change iko wapi? Kwa hiyo anaenda kwenye magenge ameshikilia kakaratasi. Ndio maana wakawa wanasema huyu mama ni katili, mtoto sio wa kwake, asije akasahau hela ikizidi nitatoa wapi? Nimepewa hii isiwe na ziada. Lakini akiwa nyumbani sasa hivi, kwa kweli nasikia raha na namtukuza Mungu juu ya hilo. Anaweza kukwambia, mama unawaza nini? Kwamba tuna nini? Mbona ile hivi hapa tunaweza tukafanya hivi, hapa tukafanya hivi, hapa tukafanya hivi. Naambia fanya kama unataka. Lakini sikuagiza, nilikaa. Lakini sasa sisi tunaweza tukatumia muda mwingi kuangalia movie, tukaangalia tamthilia, tukaviangalia mwanzo mpaka mwisho. Wakati wa kwetu wako kwenye vyumba vyao, tunasema watoto wa kwetu Pamoja na watakatifu. Utakachowapandia ndicho kitakachowapa urithi, ndicho kitakachowasaidia. Asema wana ni urithi wa Mungu, wana ni urithi wa Mungu, na uzao wa tumbo ni thawabu. Nini maana ya thawabu? Ni kitu ambacho mtu anapambania, ni tuzo ambayo mtu anapewa. Kulea mwisho wake kuna tuzo, kulea mwisho wake kuna vitu unapokea. Na ndio maana anasema fundisha kwa bidii. Kwa bidii sio mara moja, mara kwa mara, kwa bidii, yani ni mapambano. Huwezi kusema nitafundisha kwa bidii kama hujui unayeshindana naye. Shetani anamtaka huyo mtoto, anamtamani, ameshajua kwamba huyu mtoto huyu amebeba kitu fulani, lazima tukiwahi. Na Mungu anasema huyu ndio nataka kutumia, huyu ataleta wafalme kwenye kizazi chake. Ushawahi kujiuliza huyo binti yako ambao unasema jamani, mimi watoto wa kike natamani nipate watoto wa kiume, huenda ndio Mariamu wa nyakati hizo atakaye kuja kuwazalia Mwokozi, atakaye kuja kuleta ukombozi kwenye hiyo familia. Huenda ndio Mungu anataka amtumie kujilipizia kisasi. Hivi unafikiri ningekufa kwenye ile ajali labda nisingekuwa na cha kusema? Nafikiri Mungu aliniacha ili kujilipizia kisasi kwa shetani. Siwezi kumbembeleza. Toka we shetani, achia mtoto wangu. Kuna siku nilianza kuona maruweruwe juu ya mtoto wangu ambaye yuko darasa la 6. Kama siku tatu nikamwambia Mungu hiki kitu hapana. Likizo wakafuata ripoti shule. Walimu wakasema tunashangaa huyu mtoto yuko vizuri darasani anajibu, lakini ona matokeo yalivyokuja. Nikamwambia kumbe ndio kile. Nilisema ngambia shetani ama zako. Yaani na Roho Mtakatifu akanionyesha ni wapi vinakotoka na wapi vinakokwenda na wapi viliko. Nikasema sasa neno linaua. Simwache mwanamke mzuri kuishi. Kwa hiyo kupona au kuachia akili za mtoto wangu, kufa au kuacha fahamu za mtoto wangu. Unakutana na mtu anatafuta mahali pa kwenda, unajiuliza vipi tena? Mbona mtu anatafuta njia? Barabara ni kubwa, mbona anapita huku? Kumbe kuna neno rohoni linasema upone au ufe, amua kimoja. Kwa hiyo akikuona anakuwa anaona kifo kinamjia, anaona kifo kinakuja. Ambia utakapoamua, yaani amua kimoja, chagua hiki katika mawili, kifo au kuachia fahamu za mtoto. Sio naanza jamani, naanza kulia, unapiga na viboko. Kabla ya kupiga viboko anasema niulizeni, niulizeni, shida gani imeingia hapa? Ni nini kimetokea? Anasema wana ni kama mshale mkononi mwa shujaa. Hakuna mshale ambao unajifanyia kazi. Mshale ili uwe na matokeo unarushwa. Aliyeurusha nani? Ni wewe mzazi ambao utakuwa unavuta ule mshale ili uende unakotaka kwenda. Ni wapi unaelekeza watoto wako waelekee? Mshale usiotumika unajaa kutu, haufai, unavunjika. Ndio hao form 6 anaogopa asigongwe. Mtoto usimfanyie kila kitu, mpe majukumu afanye. Mpe majukumu, mfundishe kwa habari ya Mungu wako. Wa kumwachilia mtoto kwa Mungu sio mtu mwingine, sio mwalimu wa Sunday school, sio mchungaji, sio nabii wala sio mtume, ni mzazi atakayemwachilia mtoto kwa Mungu. Ndio maana Ana anasema yeye mwenyewe, nimemtoa, nimemtoa kwa Bwana. Anajua amepewa na Bwana, lakini kwa sababu nimepewa na mimi namrudisha kwa Bwana. Namrudishi tu popote, watu wa Mungu, hamrudishi popote, anamrudisha kwenye madhabahu. Anasema huyu Samueli atamwabudu Mungu mahali hapa siku zote atakazokuwa hai. Na kumrudisha tu rejareja, alimpeleka na sadaka, alimpeleka na nini, na efa moja ya unga, akatoa sadaka hapo. Lakini sisi tunasubiriaga watoto waharibike ndipo tutakapowatafuta wakina mzee Mmanyi. Jamani, baba mwanangu ananisumbua. Kwa nini usubiri asumbue? Mtengeneze sasa hivi, mpeleke. Usikusanye watoto wako kama maharage kwa sufuria moja. Alichonacho Lydia sicho alichonacho Aika. Peleka mtoto kwa jina lake, mwambie Bwana, ninakuletea Aika, ni kazi ya mikono yako, liko kusudi Ile mbegu njema uliyopanda ndani yake na mimi ukanipa nikutunzie, maana najua huyu ni mtoto wako, maana umesema wana ni urithi wa Bwana, huu ndio urithi wako, ninakuletea kwenye madhabahu yako. Umesema Roho Mtakatifu anatufundisha, anatushauri, anatuelekeza njia tutakayoiendea, na jicho lako likiwatazama, tazama watoto wangu kila mahali watakapokuwa, jicho lako lisiondoke kwao. Imeandikwa, watoto wetu watafundishwa na Bwana, sio dhambi. Mungu anawafundisha kupitia wapi? Kile utakachopanda ndicho hicho Roho Mtakatifu atatumia kukumbusha. Atakukumbushia wapi kama hakuna ulichoweka ndani yake? Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Mithali 1:10. Sasa asikubalije wakati hajui? Si lazima niwe nimemwambia, si lazima niwe nimetengeneza mahusiano naye, si lazima niwe nimemwelekeza na nimemweka kwenye mikono ya Bwana sawa sawa na Matendo ya Mitume 20:32. Basi nakuweka kwenye mikono ya Bwana na kwenye neno la neema ambalo linaweza kukuchunga. Hawatachungwa na viboko, hawatachungwa na ustawi wa jamii, watachungwa na neno la Bwana. Kila mahali watakapokanyaga litawafuatilia. Kila watakapotaka kutoroka shule wataambiwa hawa sio wa kwenda disco, mama yako alikwisha kukabidhi, baba yako alikwisha kukuweka hapa. Hawezi kukufundishia. Ndio maana anasema, yani mtu fulani anasema mlee mtoto wako katika njia impasayo, naye hata iacha hata akiwa mzee. Wewe ndio wa kuelekeza njia, wewe ndio wa kuvuta mtoto. Chapa watu wa Mungu. Mimi hata nisingejua yani kwamba nisingekuwa na kanisa lolote kwamba nasali wakafundisha utoaji. Nilifundishwa utoaji na mama yangu mimi. Sitoi kwa sababu nilipata maarifa kanisani. Mimi nimeanza kutoa hata kanisani sielewi hata habari za utoaji ni kitu gani. Nilikuwa nikimuona mama anavotoa, anavojitoa kwa watu. Yaani anajitoa mpaka unabaki unashangaa. Na ndicho kilichokuja kutushangaza hata siku ya msiba wake. Mpaka wengine wanasema nyinyi mmekosea, kwa nini mmemwaisha kumpeleka huko kwenye mafriji hizi, mnajua tena vijijini. Angefufuka huyu anakufaje? Lakini amekufaje? Mtu anakuja analia anagaragara mpaka mnajiuliza sio huyu ni ndugu yetu wa wapi? Nini ambacho umepanda kwa watoto? Kwa nini tunadekeza dekeza tu tunapeleka watoto kama mayai? Ambaye anaweza kusema amemfaidi bibi yake ni yule pale. Amekaa na bibi yake, yani sijui yule mwanamke alikuwa ameumbwa kwa namna gani. Na sasa cha ajabu sio kwamba alikuwa ameokoka. Fikiri nilienda, Roho Mtakatifu alinipa maelekezo ya kwenda nyumbani. Nimeenda pale, nimeongea naye, ninapoongea naye nimemuongoza sala ya toba. Mimi baada ya wiki 3 mama anakufa ghafla. Kwa hiyo mpaka anafanya hayo matendo yote, anaishi hivyo, anatufundisha hivyo. Si kwamba alikuwa ameokoka, alikuwa ni Romani tu, yeye sala yake ni nini ile wanaita rosari sijui. Lakini utoaji ndio bendera ambayo ninayo mpaka sasa. Ni kitu nimejifunza kwa mama. Watoto wako wana nini wanajifunza? Watu waambie kwa nini hamjaenda kanisani wakati wewe sio mwendaji? Uanze kumwambia binti kwa nini umevaa hiyo nguo wakati wewe ndio kwanza unatafuta na za wajukuu ndio unazovaa. Uanze kumwambia kwa nini unatumia lugha chafu wakati wewe ni kitu cha kawaida tu. Nimewaambia sisi, yani unaenda kwa adabu, yani unaenda kwa adabu. Unajua kwamba hapa watoto wajue mipaka, tuna pa kuchangia na ni kweli watoto watakiwa kuwa nao, kuwashirikisha, kufikiri, kuona mawazo yao, wanafikiri nini, wana nini, wana nini. Na ukishagundua, ukimuuliza Mungu ukajua kilichoko ndani ya mtoto, jifunze kukipandia mbegu. Pandia hicho kitu. Umejua huyu ni mbunifu, pandia hiyo mbegu. Umejua huyu ana kaualimu, kapandie mbegu kwa Bwana, kaweke kwa Bwana. Kanao jua ni nini viko ndani mwao. Watoto wako wana nini mwinjilisti? Watoto wako wana kitu gani ambacho hakika hata leo nikifumba macho atasema lazima tufanye hivi kwa sababu tulikuwa tukimwona mama anafanya. Hawajui kuomba, hawajui chochote. Mimi hata huyu mdogo, kabla hujaja kuniambia tumbo linauma, uniambie umeliombea mara Umeshaliombea mara ngapi? Sio issue ya Panado. Mama, tumbo linauma, mara ngapi umeomba? Mzazi, jukumu la kulea ni la kwako, sio la mtu mwingine. Husika katika kulea. Kaa hapo, jumuika, mtoto aone, mpandie kitu ndani yake, ajifunze kutoka kwako, aseme mama yangu alikuwa anafanya hivi, na mama yangu alikuwa anafanya hivi, baba yangu ametufundisha hivi. Ayubu anakwenda kutoa sadaka sawa sawa na idadi ya watoto wake, anasema sijui huenda huko walikokuwa wamemkufuru Mungu. Nani alienda madhabahuni kusema naenda kutoa sadaka kwa ajili ya watoto wangu kwa ajili ya msimu mwingine wa masomo? Nani? Tunaona tu wamekwenda wamerudi, lakini tunatamani kama Hana alivyompeleka akamwacha hapo siku zote atakazokuwa hai. Na ukisoma hapo utagundua kwamba Samueli hata alipokuwa akamjengea na Mungu madhabahu pale pale, akawaamua watu. Alikaa hapo kwa sababu mama yake alimuweka hapo. We watoto wako umewaweka wapi? Umewakabidhisha kwa nani? Sema, e Bwana Yesu, nakuja mbele zako kwa damu ya Yesu. Naomba toba, naomba rehema, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kuwaza, kwa kunena, hata kutokutimiza wajibu. Maana imeandikwa, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Na neno lako linasema, Bwana wa amani mwenyewe awatakase kabisa miili yenu, roho zenu na nafsi zenu, ili kusiwe na lawama atakuja kwake Kristo. Ee Mungu Baba, nimelisikia neno lako ulilolituma kwangu, maana imeandikwa, neno lako halitakurudia bure, bali litatimiza makusudi yake. Baba, liko kusudi la kusema na mimi maneno haya jioni ya leo. Naomba neema yako, naomba unisamehe kwa kunikumbusha haya. Nimetambua hakika kuna mahali nimeteleza. Mimi kama mzazi sijasimama kwenye nafasi yangu sawasawa. Ee Mungu wa rehema, umesema tutubu na kurejea ili dhambi zetu zifutwe, zije nyakati mpya za kuburudishwa kwetu kwa kuwako kwako Bwana. Baba wa rehema, karibu kwenye nyumba yangu, karibu kwa watoto wangu, karibu kwenye maisha yangu. Najua liko kusudi lako la kuniweka mimi duniani na kunipa uzao na kuniweka mimi kama shujaa. Ee Mungu wa mbingu na nchi, maana umesema wana ni urithi wa Bwana. Katika jina la Yesu, watoto ulionipa ni urithi wako, wana wa tumbo ni thawabu. Kumbe watoto wangu ndio wanaonipa mimi thawabu pale ambapo nitafanikiwa katika kulea, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mahali ambapo nimeshindwa kulea, shetani akapita kapanda uharibifu. Mahali nilipochelewa kupitisha vya kwako, shetani akapitisha vya kwake, katika jina la Yesu. Maana imeandikwa katika Torati, vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Na mwaga damu ya Yesu kwenye fahamu za watoto wangu, kwenye fahamu za watoto wangu,